Tuwashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwashukuru ndugu zetu Sheikh Kishki na wenzake na Kishki TV katika jambo ambalo lilikuwa ni lina athari kubwa sana katika safari hii. Ni jambo la kupatikana sulhu baina ya Muhammad wawili, Muhammad aliyemua Muhammad mwenzake na wazazi wao, kisha tukaweza kuwakalisha, tukawafanyia wakapatana hawa wazazi kwamba kwa kuwa lile kosa ni kadari ya Mwenyezi Mungu imetokea.
Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran adhima, atakayefanya hivyo akakubali kuketi kwa ajili ya sulhu, kwa ajili ya kumaliza dukuduku, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, huyo tutakuja kumlipa malipo mazito sana.
Mimi marehemu mwanafunzi wangu, tena mwanafunzi wangu alikuwa rafiki yangu kweli mawongo Bakari. Ushaona? Na mwanangu nilipompeleka polisi, kitu cha kwanza aliniambia, baba, wallahi mimi na yule hatuna chuki. Nenda katika simu yangu ukapekue katika video, kuna video tumepiga mimi naye hucheza. Kulikuwa na games shule, ushaona? Mtoto wangu na mtoto wake marehemu, Mungu amrahamu rabbil alamin, wako shule hucheza pamoja. Yaani kuonyesha wazi kuwa kulikuwa hakuna chuki hapa. Masala ya kisu bana Bakari, mimi siwezi kusema. Kwa sababu mimi sikuwa katika tukio, nitasemaje kwa mwanangu mimi shona kisu nini alichokuwa na kisu alichokuwa mwanao, mimi mwenyewe sio katika tukio. Ushaona? Kwa hiyo Bakari, mimi sina chuki. Ushaona? Na mambo mengine tuachie serikali ifanye. Ushaona? Kisha kuna kitu kimoja Bakari nataka nikwambie. Ushaona? Tena naambia hii hadhara hapa. Kuna wale ambao wanapenda, ushaona, haya mambo tusitishe. Kuna vile chifu amesema. Kuna na wale ambao, ushaona, vidudu watu wale wanaenda kupeleka chuki. Hao ni wengi saizi. Ushaona, hao ni wengi shekhe saizi. Wale watu ambao wanataka kuvunja. Ushaona, humwendea Bakari akamwambia, oh, Darusi sijui unena kwamba mwanae hakuwa na kisu. Mimi sikuweko shule, nitasemaje mwanao hakuwa na kisu?
Kama serikali itasema kwamba hajafanya makosa, imemwachilia, na Allah anajua Muhammad alifanya makosa na Muhammad hajatubia, maana yake ataenda kukutana na Mola wake naye siku ya Kiyama. Kwa hivyo si tukuombe isikuhangaishe wewe mtoto kusikia kwamba ametolewa. Madamu wewe umesamehe, samehe kwa asilimia yote, safisha nafsi yako. Huyu ni rafiki yako, ndugu yako, umesema yeye si aliyemuua mtoto, ni mtoto kwa mtoto, wala yeye hakumtuma, na angejua ghaibu kwamba mtoto wake siku hiyo ataua mtu, hata asingemruhusu akaenda skuli.
Lakini kubwa Bakari, mwanangu mimi tukio alifanya, tendo alifanya, alimpiga mwanao kisu, ushaona, mtoto akafariki. Kubwa Bakari, mimi nataka msamaha kwako, nisamehe. Ile tu peke yake Bakari, unisamehe tena, unisamehe kwa roho safi. Ushaona? Hayo mengine tumetia Mwenyezi Mungu inshallah taala, ushaona. Lakini Bakari, niko chini ya miguu yako wewe na familia yako ya upande wa mke. Ushaona, niko chini yenu Bakari, naomba msamaha, munisamehe. Munisamehe mimi Darusi na munisamehe mtoto wangu.
Nimekubali. Sawa? Nimekubali. Lakini naye pia bwana Idarusi ukubali kama alivyokubali hivi. Sawa? Sasa tukiona huenda kudefend roho kidogo huma. Japo hakuna kesi yote, lakini huuma, ni utungu, ni choma.
Amekuomba sana, anakuomba, yuko tena, ametumia lugha, niko chini ya miguu yako, unisamehe, umsamehe mtoto wangu, niombee msamaha kwa mke wako, kwa familia ya mke wako. Mimi naomba vile vile ulivyokuwa hapo awali, tusafishane nia, yaliyobakia tumwachie Mungu. Hata kama atampeleka Amerika, atampeleka. Kama haki ipo, iko tu, itamkuta tu haki.
Imeisha, sina shukrani Darusi, wala sina kisasi kwamba mpangia atakulipa. Nilisamehe kwa roho safi.
Allahu Akbar. Takbir. Takbir. Jazakallah khair.
Allahu Allah Allah Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Takbir. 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 Takbir.
Sheikh, sisi naomba sisi wote pia tumkumbatie ndugu zetu inshallah.
Naam.
Allah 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 alipe. Mashaallah. Mashaallah. Unapotufurahisha Allah pia kufurahisha. Allah akulipe janna inshallah.
Ya Hamza.
Njoo, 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 njoo. Dua tutafanya tukishakaa Sheikh.
Hasan,
Alhabib, jazakallah khair, jazakallah, Allah ibarik fik, Allah ibarik.
Haya mambo yaliyofanyika leo yalikuwa mambo ya ajabu sana, kwa sababu si rahisi jambo lifanyike hasa la kuua kwa muda mchache tu, alafu kupatikane mashehe wa kutoka sehemu za mbali kina Sheikh Nurdeen Kishki na wenzake, alafu waje wasuluhishe hili jambo na watu walipokee kwa roho safi, wenye kutendwa wakubali na wenye kutenda pia wakubali. Wallahi ilikuwa ni jambo la ajabu sana, na Mwenyezi Mungu hana ajabu. Tumeshukuru kwa ujio wenu, alafu tumeshukuru vile vile kwa wale ambao walihudhuria kikao hichi. Tumeshukuru wazazi wawili wale ambao hili jambo waliliona halina haja liendelee kiubaya.
Natoa tena shukrani, tunakariri shukrani kwa ndugu zetu, na tukiomba kwamba huu uhusiano upanuliwe zaidi. Usiwe tu ni wa dawa, bali uwe ni katika kubadilisha pia yale ambayo kungine kila mmoja ana pahali ambapo anafanya vizuri zaidi.
Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.